Halo, habari ya saizi. Miongoni mwa wazee walokula chumvi nyingi au waloishi miaka mingi, lakini pia wataalamu na wabobezi wa sekta nzima ya afya ya uzazi wanasema kwamba hakuna dawa ya nguvu za kiume. Sasa je, ni kweli au si kweli? Mwishoni mwa klipu hii tutajua kama ni kweli au kama si kweli. Lakini kwa kifupi, upungufu wa nguvu za kiume umegusa maisha ya wanaume kwa kiwango kikubwa sana, especially kwa miaka hii ya hivi karibuni. Matumizi ya vyakula hovyo bila kuzingatia diet, lakini pia uzito kupita kiasi, magonjwa kama vile sukari, pressure na ufanyaji wa punyeto na magonjwa mengine ya uzazi kama vile ngiri na kadhalika. Vitu hivyo vimewafanya wanaume wengi sana wawe goigoi kitandani, wawe hoi bin taabani, wasijiweze kabisa. Sasa nini kifanyike kwa haraka haraka? Kama mtu ana uzito kupita kiasi, basi apunguze uzito. Lakini pia kama mtu ana shida ya sukari au ana shida ya pressure, basi ajitahidi kucontrol sukari yake au control pressure yake. Lakini pia kunywa maji ya kutosha, kwa sababu kunywa maji ya kutosha unasaidia katika ule mzunguko wa damu katika mwili wako. Lakini pia unaweza ukatumia mizizi ya mti mmoja unafahamika kama mlonge. Mlonge unafahamika kwa jina la moringa, wazungu wanaita moringa. Kwa mizizi ya mlonge unaweza ukaitumia, ukawa unatumia kijiko kimoja kile cha mizizi hii ya mlonge, kijiko kimoja asubuhi, lakini pia kijiko kimoja jioni kwenye maji ya moto au kwenye maji ya vuguvugu. Lakini pia jambo lingine ambalo unaweza kufanya ni kuacha kabisa shida ya issue hii ya kujichua. Acha kabisa swala la kufanya punyeto au la kujichua, achana nalo kabisa. Sasa hizo ni tips za haraka haraka ambazo unaweza ukazifanya. Lakini nikirudi katika swali ambalo niliuliza hapo mwanzoni kwamba je, ni kweli hakuna dawa ya nguvu za kiume au ipo? Jibu ni kwamba dawa ya nguvu za kiume hakuna. Na ndio maana sisi tunatoa matibabu, hatutoi tu dawa, tunatoa matibabu. Kwa sababu matibabu yanahusisha dawa pamoja na miongozo ya matumizi ya dawa, kwa sababu issue ya nguvu za kiume inagusa mfumo mzima wa utendaji kazi wa mwili. Maanake hapo inaingia diet, inaingia lishe, hapo inaingia hali ya saikolojia ya mtu. Kwa hiyo hakuna tu dawa moja ambayo unaweza kusema kwamba hii hapa ni dawa ya nguvu za kiume. Hapana, kwa sababu nguvu za kiume ni mfumo mzima wa maisha ya mtu, kuanzia katika vitu ambavyo anakula, hali yake ya kisaikolojia. Kwa hiyo sisi tunasema tunatoa matibabu, maanake mtu atapatiwa dawa ndio, lakini dawa kama dawa haiwezi kumsaidia. Kwa hiyo atapatiwa miongozo ya kipi ale, kipi asile, awe katika hali gani, lakini pia atapatiwa elimu ya tendo la ndoa, namna gani ataweza kuliendea tendo la ndoa. Kwa hiyo kama una shida yoyote ile ya upungufu wa nguvu za kiume au shida nyingine ile ya kiafya, kama una maradhi ambayo yanakunyemelea, una maradhi ambayo uko nayo, unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba ambazo nimeziweka hapo kwenye description ya video hii. Unaweza ukachukua hizo namba ukazipiga moja kwa moja, namba ziko hewani muda wowote. Karibu sana.